Wahenga ni watu wa busara sana, ananiambia babu yangu siku moja. Akasema, wajua wahenga wanaweza kusema kitu ambacho mara nyingine ukibadilisha kidogo tu na kikawa na maana nyingine kabisa. Nikawa kimya kumsikiza. Akasema wanaposema aisifuye mvua huwa imemnyea, basi mvua hunya. Kunyesha ni lahaja tu, yategemea umetoka wapi au ni kutaka kujionyesha unaijua lugha ya Kiswahili, hata kama ni cha kuomba maji. Unapotaka kuonekana una adabu, hutosema mama mwenye mimba amezaa. Utasema mama mjamzito amejifungua. Wahenga wanaposema watu hupendana kama chanda na pete, vipo vingi vinavyoweza kuwa kama hivyo, haviachani. Utasikia wakisema wanafuatana sako kwa bako. Sasa nani sako na yupi bako? Na vitu vyote viwili vinafanana kama mapacha au shilingi kwa ya pili. Kila kitu vinafanya pamoja. Alipofika hapo akanyamaza kunitazama kama bado namsikiliza, akatabasamu. Sasa wewe pia tafakari.